Bado tu yani mna ile confidence. Yaani zile hasira zote za CAF, hasira zote za CAF tunaanza na nyie bla zangu. Tunaanza na nyie, koja ndani kufa 4 tu. Tunawachia goli moja, 4-1.
Haya.
Lakini Mayele anifungi leo. Yaani leo Mayele anifungi blaza.
Subiri kwanza. Subiri. Kwa nini umezungumzia Mayele?
Sikiliza.
Kwa nini umezungumzia Mayele?
Ndio mnamtegemea yani hapa nyote hapa amekuja kwa ajili ya Mayele hapa.
Subiri nikwambie kitu.
Ndio mnamtegemea.
Yanga, subiri nikwambie kitu.
Tuseme leo Mayele mweke benchi lazima mtahuzunika.
Ndio maana kwambiaje?
Niambie.
Yanga hatumtegemei Mayele.
Mnamtegemea nani?
Yaani kwenye ligi hii subiri nikwambie kitu.
Blaza, mnamtegemea nani?
Subiri nikwambie kitu.
Mwekeni Makambo, mwana Makambo mkalisha benchi.
Ndio nataka nikufafanulie.
Haya.
Yaani katika timu ambayo imefunga wachezaji ambao wamefunga magoli mengi ni Yanga. Katika timu ambayo wachezaji wengi wamefunga magoli ni Yanga.
Aha.
Sawa, ukiachana na Mayele. Saido amefunga. Ducapel Moloko amefunga. Sawa. Sisi katika mchezaji ambaye hajafunga kimataifa ni Bangala na Diarra.
Aha.
Bangala kashafunga, Diarra ndo hajafunga.
Chama amefunga.
Chama kafunga wale wako takataka Dar City.
Chama hajafunga. Kwa hiyo sio goli ile. Sio goli.
Kafunga kwenye mashindano gani?
Ligi kuu biashara United hajafa. Biashara hajafa.
Biashara ndio unachozungumzia.
Biashara United hajafa.
Kwa hiyo wewe unamtegemea Chama peke yake?
Sio Chama.
Maana ya timu ni kutegemea wachezaji wote. Wakipata nafasi lazima wafunge.
Nyie mnamtegemea Mayele.
Mimi subiri, Saido kafunga. Sawa. Moloko kafunga. Sawa. Sisi sasa hivi tunachosubiria afunge Diarra. Kwa hiyo leo hapa wewe ukijichanganya Diarra lazima ingie kambani. Umeona? Ukiachana na goli ya Mayele.
Leo Inonga anawafunga nyie.
Subiri.
Inonga leo anawafunga. Blaza leo Inonga anawafunga.
Wewe Inonga atapata wapi nafasi ya kupanda juu?
Kona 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 blaza kona.
Wewe muulize kule kutetema ameacha. Maana tuliona ameugua Kagata.
Wewe subiri, umesikia?
Sikiliza, kutetema mlituiga sisi.
Umesikia? Umesikia?
Kagera alianzisha kutetema mkatuiga.
Unajua katika mtu ambaye amejiamini kuvaa jezi ni wewe. Wewe unajua umejiamini sana kuvaa jezi.
Sio naja.
Subiri nikwambie kitu.
Leo nashinda blaza, leo nashinda.
Umeona wengine hao waliovaa nguo za kanisani?
Leo nashinda.
Subiri nikwambie. Umesikia?
Leo nashinda blaza.
Umeona wengine waliovaa nguo za kanisani?
Blaza umesikia?
Hawajiamini.
Blaza. Leo nashinda leo.
Nakusikia. Leo unashinda.
Leo nashinda.
Kushinda kwa aina mbili. Kuna kushinda umekula, kushinda na njaa.
Sio kushinda na njaa.
Au ushindi na njaa.
Nashinda goli hizo.
Basi sawa, nisikilize sasa.
Goli 4 blaza zinawahusu.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Katika timu ambayo wachezaji wamefunga goli nyingi ni Yanga.
Watu mtazimia humu, watu mtazimia humu. Watu mtazimia humu.
Yanga ndio inaongoza kwa assist Tanzania hii.
Watu mtazimia humu.
Yanga ndio inaongoza kwa assist Tanzania hii.
Mnafungwa nje ndani hiyo ni timu.
Mpaka ligi hii inaisha.
Mnafungwa nje ndani hiyo ni timu.
Mpaka ligi inaisha.
Nje ndani mnafungwa hiyo ni timu hiyo.
Sawa? Kolo hataongoza ligi. Mpaka ligi inaisha. Kolo hataongoza ligi.
Ngoja nikwambie kwanza.
Msimu umeanza, Kolo hajaongoza ligi.
Umesikia? Kwanza leo tunaweza kuvunja ule mwiko wenu wa kutokufungwa leo.
Mwiko gani?
Wa kutokufungwa.
Wewe ulikuwa unaifunga Yanga kwa sababu ya wachezaji hawapewi hata mishahara. Hela ya kula ilikuwa shida, viongozi kwa wameka tofauti tofauti. Sasa hivi Yanga hii hapa hii wachezaji wanakula masaa 48.
Mpaka aliyevunjika, mpaka
Mbele.
Sawa?
aliyevunjika.
Nani?
Kafanya nini?
Nani?
Kafanya nini?
Huyu.
Kafanya nini?
Huyu leo anawafunga.
Staili iliyokuwepo sasa hivi tunajulikana duniani ni ya Mayele.
Unamjua huyu, unamjua huyu.
Nani?
Unamjua huyu?
Nani huyo?
Unamjua, unamjua.
Huyu.
Ana goli ngapi?
Huyu unamjua?
Ana goli ngapi?
Unamjua?
Ana goli ngapi?
Unamjua? Mtaje kwanza.
Unaona?
Sio mpishi.
Maana hivi sikupika.
Mpishi.
Maana hivi ni kupika.
Anawafunga.
Umesikia? Ndio maana mimi wewe mimi mwanangu nakukubali.
Subirini.
Umevaa jezi. Ila kuna watu ambao wameogopa kuvaa jezi kwa sababu wanajua leo lazima wafungwe.
Nani? Nani? Nani?
Wewe si unaona kuna watu wamevaa nguo za kanisani?
Nani? Nani? Nani?
Tumeona watu wamevaa nguo za kanisani.
Hao wana Azam.
Eh?
Wana Azam hao.
Azam ina maana Azam hamna jezi.
Wana Azam sio wana Simba, wana Simba tunajiamini.
Azam hamna jezi.
Wana Simba tunajiamini.
Ndio nisikilize nikwambie. Yaani leo katika mechi ambayo
Blaza, wana Simba tunajiamini.
ujue kuna kufungwa na kuzalilishwa.
Kwanza jezi ya Yanga hii.
Leo hao watu hatuwafungi, tunawazalilisha.
Hapo blaza, oh blaza, umesikia?
Sawa?
Umesikia huyu hapa akifungwa anavua hii.
Hata hilo ndani ni ya Yanga.
Vua.
Mimi ni Yanga kindakindaki. Hii ni supporter ni ya Yanga.
Alafu nakata hapa.
Unaona? Hii ni supporter ni ya Yanga.
Utavua afu uchinje hapa.
Sawa? Mimi ni ali Yanga. Unaona hii?
Blaza, hii shati ya nini?
Mimi ni ali Yanga. Mimi ni shabiki kindakindaki. Sina uwezo wa kuvua jezi.
Wapi?